Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ambako ulivunjika sasa ndani mara mbili.
Hapa hapa.
Mara mbili. Haujaunga?
Saa hizi nikifanya hivi naona kama ndani humo umeunga. Manake mara kwanza nikifanya hivi palikuwa hapa panalia kacha kacha mifupa
Kama bado inacheza cheza hivi.
kama bado haijashikana, lakini saa hizi nikifanya hivi
Unaona kama kuna uzito kidogo.
kuna uzito, lakini bado yani uzito huu, lakini kuunga imeunga.
Hapa. Kuunga imeunga.
Kuunga nahisi kama umeunga hivi.
Vipi maumivu?
Mami, hivi nikikaa hivi hamna maumivu yoyote, kweli kabisa.
Kweli? Mimi naogopa hata kukunyanyua hivi.
Maumivu hivi hamna, ila nikisema ninyanyue hapa,
Yani hautaki shuruba shuruba hivi.
kunyanyua hivi hapa, mara ya kwanza hata kunyanyuka hivi hapa saizi nilikuwa sinyanyui, lakini saizi hivi angalau kidogo sio mbaya.
Sio mbaya.
Mimi ninavyofikiria umevunjika hapa mfupa ukawa umeachana, lakini kwa hapa ndani hapa huu weusi huu pikipiki iligonga, ila mimi sikujua mapema kama umegonga hapa, kwa sababu kila ninavyoendelea kukua, ninavyoendelea kukaa, hiki hapa mara ya kwanza nikifanya hivi kilikuwa kinacheza kama uji.
Umegonga kwa ndani. Kinatingishika tingishika, yeah.
Nikifanya hivi kinacheza kama uji hivi, lakini saa hizi nikifanya hivi naona kimekomaa. Nikagundua aha, kumbe hapa
Hapa kuna fanana maumivu yake au hapa kulivunjika?
hapa kulipishana.
Aha, kukuvunjika. Okay.
Hapa kulipishana. Kwa hiyo maumivu yake hapa imebaki ule uzito, lakini kunyanyua kidogo hivi.
Basi. Okay, da pole.
Taratibu.
Pole pole basi uache. Uache. Kwa hiyo amaguru itaunga hii miguu tena au?
Kwenye kuunga hapo.
Kuunga, mimi binafsi najua kuunga inaunga, ila sasa uzito uliopo hapa siutambui
Yaani pazito mno.
mno.
Kuunga itaunga, ila kwa sababu haiwezi, yani hatujui itaunga kivipi, hatembei,
Kwa sababu hana mazoezi.
hana mazoezi.
Kwa mfano huyu akija au mama na yani wafanye juu chini na mjukuu wake, watakuwa wananinyanyua wananikalisha kwenye kitoroli,
Aha, huo ndio mwanzo wa mazoezi sasa huo.
ili miguu iwe inajua kukunjana na
Hapo.
Na okay.
kukunjuka. Nikichoka kwenye kitoroli waninyanyue wanilaze.
Hiyo itakuwa moja ya mazoezi. Hilo ndio liwe hatua ya kwanza, alafu tuone tuna. Huyu mama, to be honest jamani. Yaani kama kuna watu kwenye hii dunia wamepitia mitihani, huyu mama shikamoo. Na sijui nikwambieje, amepokea, yani ana ile ana zile guts za kwamba mitihani inatoka kwa Mungu, ameipokea, hajawahi kujali. Huu ni mwaka wa 4 yuko kitandani. Mwaka wa 4 yuko kitandani. Hiyo sio story, lakini story ni siku ambayo alienda hospitali, alafu bodaboda ambayo haina dereva, bodaboda ambayo haiwaki, bodaboda ambayo haitembei ilienda ikamgonga. Sio unajaribu kunielewa, yani bodaboda ambayo imepaki, ilitoka ilipotoka ikaenda ikamgonga huyu mama. Utasemaje? Sio mtihani wa Mungu. Na huwezi kubishana nao kabisa. Lakini mama kalipokea na liko kwa ajili ya mikono yake na anakwenda nalo pia. Bi mkubwa ananiambia atatamani sana akipata basikeli ili kusudi at least, kwa sababu nakimwangalia mama Winnie hivi ameniletea tabia kama ya marehemu mume wake. Unajua mume wake aliwaambia siku 4 kabla nakufa. Yaani aliwachana kabisa, jamani na kweli akafa. Nikimwangalia mama Winnie kama amenikatia tamaa hivi, yani anataka basikeli tu, yani hataki mambo mengine. Amini mimi mama Winnie, Mungu waga na maajabu yake. Huna sababu ya kuomba basikeli. Omba basikeli, omba uzima na maisha yaendelee. Wewe si huwa unasali?
Ndio.
Naomba upige maombi tafadhali. Lete mkono wako hapa. Naomba upige maombi tafadhali. Hivi tunavyoviomba Mungu akatujalie tuvipate. Omba mama Winnie.
Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, nashukuru kwa wema wako na kwa huruma zako.
Nashukuru kwa uweza wako kwa kuniamsha usiku huu na kunifikisha hapa nilipo sasa. Najua ni uweza wako tu. Usingekuwa wewe mimi ningekuwa wapi e Bwana? Bwana nasema asante kwa maana umewaleta hata hawa wageni wafike hapa nyumbani kwangu. Bwana, hata hiki wanachokiongea najua ni kwa mapenzi yako tu Bwana. Usingekuwa wewe mimi najua wasingefika mahali hapa. Naamini uwezo wako na kwa huruma zako ulizosema enendeni duniani mpendane, amri hii kuu nawapa. Bwana naamini ndio upendo huu Bwana. Nasema asante kwa wema wako na kwa huruma zako. Baba naomba nguvu na uweza wako Bwana, endelee kuwatia nguvu, endelea kuwapa amani, endelea kuwapa upendo huu udumu, si kwangu tu, hata na kwa wengine pia Bwana. Baba nasema asante Baba Mungu wa mbinguni, hata kile ninachokitaka kwako, naomba uzima na vingine vyote mahitaji nayo kuomba. Baba najua hata kabla sijasema, lakini wewe Mungu umeshanitambua rohoni mwangu nahitaji nini kwako Bwana. Baba naomba utende mahitaji sasa na mapenzi yako ye Baba Mungu wa mbinguni. Nasema asante kwa wema wako na kwa huruma zako. Naomba na kuamini. Amen.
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 Kingine kinachotuumiza binadamu Mama Witi ni hatuna imani. Imani tumekaa nayo mbali sana. Tuna muda tunajikuta tunaishi bila imani. Lakini tukiwa na imani, tulichoomba tumemaanisha. Amini mimi, Nguluvi Kisonzo. Amini chengu kulongela Nguluvi Kisonzo.
Amen. Amen.
Asante.
Amen.
Amini mimi Mungu atatenda.
Amen.
Si tumeomba baskeli sisi?
Amen.
Si tumeomba dawa sisi?
Amen.
Amini mimi Nguluvi atatenda.
Amen.
Tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumtumainia.
Asante.
Nimependa jinsi ambavyo umejitoa. Yaani kwamba liwalo na liwe.
Asante.
Hii si mipango ya Mungu.
Ndio.
Mungu akubariki sana mama.
Asante.
Na ataleta heri.
Asante.
Bibi yetu, Mungu akubariki sana.
Asante.
Mungu akubariki sana. Hii sala tuliyoomba ina maana kubwa sana, nyie hamjaelewa.
Amen.
Ina maana kubwa. Hii sala kwanza itanifanya mimi niende salama, alafu nirudi salama na baskeli.
Amen.
Wenzeliwe. Hii ndio maana ya hii sala.
Asante.
Mungu akubariki sana bibi.
Asante.
Mama Winnie.
Amen.
Kuwa yani usijione. Umenielewa yani?
Amen.
Yani usijione wiye na hivi.
Amen.